ZFA na vyama vingine vya michezo ili michezo yetu hapa iweze kufanywa kazi vizuri.
Akijibu hoja kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi waliochangia hotuba ya bajeti ya wizara yake, amesema uhaba wa fedha umekuwa ukikwamisha kuitangaza sekta ya utalii kimataifa, jambo linalosababishia serikali kukosa fedha zinazotokana na sekta hiyo muhimu. Amesema malengo ya serikali ya kuifanya sekta hiyo kutoa ajira kwa wingi kwa vijana wa Kizanzibari yanaweza yakatimia, kwani wizara yake imeweka mkakati wa kuwashajihisha wawekezaji katika sekta ya utalii kuajiri vijana wazalendo waliopitia Chuo cha Maendeleo ya Utalii ambacho serikali imekuwa ikikiimarisha. Kuhusu sekta ya habari, Mheshimiwa Rashid amesema juhudi za kuliimarisha shirika la utangazaji Zanzibar ZBC zinaendelea ili kurudisha imani kwa wananchi kutegemea shirika hilo kupata habari kama ni haki yao. Amesema wizara yake imeunda kamati maalum ili kukusanya taarifa kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC na Azam juu ya kuimarisha matangazo ya ZBC TV. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamepitisha bajeti ya Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo kwa mwaka wa fedha 2016-2017 ya shilingi bilioni 16 na milioni 281 bila ya mabadiliko yoyote. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.